Unafungwa au unashinda karata? Unajua kucheza karata?
Jamani ni I say huyu.
Ah, namfunga, nishamfunga goli mbili tayari.
I see.
Ah.
Lamba sasa.
Mnacheza nini, albastini au?
Hii last card kwa sababu last card hii mambo ya kuoana hataki, Albastini sikuoana. Nitazisije nikamuoa bure.
Hello. Samahani kwa kukuweka.
Mambo sawa. Hamna tatizo.
Mzima kabisa. Hug nini mambo ya kizungu?
Mzima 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 mzima. Kabisa, mambo ya kizungu hagi ya.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa, vipi?
How are you, my friend? Good to see you guys.
Good, you?
Inakuwaje?
Hello. Afu Muba, hivi kwa nini hichi kioo mnakuwaga tamu kifuti rafiki yangu? Kanifanya nitumie shati yangu mpya kufanya haya mambo.
Leo ina ehe.
Ndio safi sana.
Sawa sawa.
Vidole vingi.
Kwa hiyo unajali ofisi wewe.
Ni kweli.
Karibuni sana.
Namuoa hapa.
Asante sana.
Ah?
Asante.
Kama sasa utamuoa nani wewe?
Ndoa ya mkeka ni? Hiyo
Itakuwa
Si Albastini si kuna kuoana, mimi si nilikuwa na dume.
hainaga gharama wala haina wapi.
ila stikadi bana.
Mimi nilikuwa na dume.
Ila stikadi.
Karibuni bana. Eh bana, hawa washikaji zangu. Huyu hapa anaitwa Meck, yule pale anaitwa Richie.
Okay.
Ndio.
Huyu anaitwa Muba, huyu anaitwa Awilo.
Muba, okay. Awilo. Nashukuru kufahamu hiyo.
Ndugu zangu hawa nimekaa nao.
Anazingua huyu.
Ah, okay.
Eh bwana, jamani, hawa jamaa wanakaa Mtoni. Sio kwa Azizi Ali pale, kwa kina Tatenda. Mtoni hata sio Mtongani.
Ndio au mtu ni mtongani.
Yaani Unyamwezini maana yake nikiangalia tu ile hapo sio nani ile
Hivi kwa
Jordan ile itakuwa.
ile Jordan alafu namuona blaza amenipigia kajo.
Afu ulivyokuwa mshamba eti ya Force One, kwa sababu mbona vile vidude vya huku ukajua ya Force One.
Na blaza naye kanipigia kajo moja hivi hatari yani.
Unyamwezini wapi sasa? Unyamwezini wapi sasa? Tabora au wapi?
Unyamwezini Marekani huko.
Unyamwezini.
Sasa tajeni majina jamani, sio
Huyu jamaa anakaa New York.
Ndiyo, ndiyo.
Sikia nilivyotaja, nimefanya mazoezi usiku mzima.
New York.
New York eh. Huyu jamaa anakaa Massachusetts.
New York. Eh?
Umepatia kabisa. Umepatia.
Ndugu zangu, yule pale jamani DJ mkali sana.
Yes.
Na story kubwa iliyoko kati yake ni kwamba wabongo wengi wakienda Mtoni lazima wapitie kwake yeye. Sasa wanapitia vipi? Hilo haya ndo mambo ambayo atatuelezea.
Atatuelezea.
Atasema mwenyewe.
Na yule bwana yule, si unajua sisi tunavyopenda simu. Nafikiri yeye anapenda simu zaidi yetu sisi mpaka akaamua kufikiria kutengeneza power bank.
Yeah.
Sawa, eh? Si unajua siku hizi watu wakitembea na power bank wake uko hapa, uko na muwaya umepita
Yeah. Yeah.
Huko anaongea.
ili mawasiliano yaendelee kuwepo.
Yeah.
Ndiyo.
Inaitwa puku ile. Si unaijua Muba? John najua atakuwa ajui.
Naijua na bro nishai kumuona.
Ah, okay.
Umeshawahi kumuona huyo jamaa?
Anazungumzia hiyo kwenye habari ya
Sawa.
Zamani hivi.
muda kidogo.
Ndiyo.
Mimi nimeona kwenye mitandao.
Okay, kama mnavyoona. Nice one.
Yeah.
Kama mna maswali mnaweza mkawauliza, wako kwa ajili
Na ni vizuri.
Sawa sawa.
yetu hapa, kwa ajili yenu zaidi, kwa sababu mimi nao tushaongea.
Safi sana.
Sema kwa ajili yenu fresh.
Tunaweza tukaanza tukauliza. Hapa maswali yako mengi, si unatujua vijana wako.
Kabisa. Maswali yako mengi sana.
Ukisikia mtu anasema maswali yako mengi ujue hana maswali.
Wewe mwenyewe anasahau.
Mi ila
Yako mengi mpaka atasahau.
Kwanza
Yeah man.
mara nyingi sana.
naanza kwanza na Mr. DJ. Maana okay.
Anaitwa Rich Marker by the way. Naomba hizo karata kidogo nicheze cheze.
Najua Marekani kuna competition sana ya muziki.
Ndio.
How did you make it? Yaani imekuwaje umekuwa DJ Marekani na unatusua?
Lakini sasa
Sio kihivyo unavyofikiria wewe.
nimekuwa DJ kwa sababu kwanza nilianza kupiga DJ part kwenye community zangu za Kitanzania. Kwa sababu Marekani pia na wewe ukija uanze tu ku DJ, there's no way utaanza ku DJ tu watu wote wakuelewe DJ. Kwa hiyo nimeanza community zangu za Kitanzania pole pole, party tu za kawaida bwana jamaa na DJ. Kwa hiyo tukaenda unafahamiana na watu mpaka baadaye tukajenga nani na Wamarekani wanakuinvite kwenye club na DJ. Kwa hiyo ndio tumeanza hivyo mpaka sasa hivi nashukuru Mungu. Naweza kwa DJ hata sometime na DJ wedding za Marekani, hamna hata Mtanzania.
Sema
Hizo wedding ambazo mnakuwa mnaandaa mara nyingi kule Marekani, tumeshaona baadhi ya Watanzania na wenyewe hapa wanazifanya kibongo bongo kama hizo ambazo unazosema wewe. Inaonekana ni kama vile hilo wazo wamechukua kwenu nyie yani.
Hizi spray hapa zitalipuka uje.
Naweza nikazungumza hivyo. Mara nyingi sana mnakutana na challenge gani unapoandaa, kama wewe unachukua speaker zako, unachukua hiyo, yani unaanza tu kuambia tu watu, ina ugumu gani mwanzoni?
Unaongelea function au unaongelea
Yeah, function hizo ambazo ulikuwa unafanya Marekani, yani ulianza taratibu tu unasema na watu wachache mpaka watu wakaja kukubali yani.
ile kazi? Kwanza mwanzo ni kuipenda kazi. Kwa hiyo unapofanya kwanza inakuwa sio hela. Kwa sababu mwanzo ilikuwa tu mapenzi ya ile kazi.
Ndio hicho.
Saa nyingine unaweza hata ukipata shilingi 10, wewe imagine unaenda ku DJ, unalewa, unapiga mziki unaopenda kusikiza nyumbani, unaona rafiki zako, afu unalipwa.
unakula na unakula.
Ah, sasa.
Unakula bure na unachotaka na unakuwa treated kama DJ unataka nini? Mtu anakuletea. Alafu on top of that unalipwa hela.
Umeona? Kwa hiyo yani DJ ni kazi moja enjoyment tu, yani kila kitu ni mimi naweza kusema kama faida tupu yani.
That good.
Na ndio maana ma DJ wengi wanakuwa watu wanene wanene hivi.
Kwa sababu wanakula sana.
Alafu wanapiga mademu kitu.
Na ni mtu mmoja aliniambia kwa sababu wanachelewa kula. Yeah.
Pia kwa sababu tukirudi nyumbani kama saa 8 9 unakula unalala, ni kitu kibaya pia.
Aha. Okay.
Kweli unasema wengi vibonge.
Alafu kazi zenu, kazi za udj na kuwa na mahusiano na wasichana wengi vinaingiliana nini?
Ah, chezea DJ wewe, ananongonezwa sana usiku mzima.
Nafikiri kwa
Chris Brown. Mara naye kageuza mguso ala.
sio wote, lakini mara nyingi kwa sababu kila party, wewe hata ukiwa unafanya party kwa mfano wewe utamwambia mwenzako bana lete mademu. Hakuna mtu anafanya party atasema bana lete wanaume. Wanaume watakuja tu. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu environment yenyewe na kitu wanawake ndio wanachangamshaga party. Hata sisi wanaume unaenda sehemu kama hamna wanawake wengi. Yani
Kwa hiyo hapa leo mmekuja tu, yani
Kwa hiyo Mr. DJ
Okay.
basi tu.
Turudi sasa, tunarudi kwa brother hapo Mr.
Ndiyo.
Mi samahani lakini Meck
Anaitwa Meck.
Meki, sawa sawa.
lakini Mbwana.
Unaweza kumuita mbwana.
Sawa sawa bwana.
kama majina mengine anaga hata swaga jamani.
Katika nataka uniambie
Mwite tu Meck
Ndio, ndio.
yani umesomea IT au ni mtu ambaye umekuwa tu na ile yani tale kipaji kama Muba ambavyo mimi na kipaji changu kabisa
au utundu tu.
Cha kunyoa.
ambacho yani ni professional kabisa.
Ehe.
Mungu kama aliamua mimi kuwa hivyo, kwa sababu najua kwa nini nasema hivyo. Na tofauti na kujifundisha, ilianzia wapi wewe mpaka ukawa na una nani sana vitu vya electronics?
Ndio, ndio. Mi nimesomea computer science. Computer science nilianza hapa chuo kikuu Dar es Salaam. Nikasoma semester moja tu nikaenda Marekani. Nikaenda Marekani nikaingia kwenye computer engineer chuo kikuu cha Massachusetts, karibu sana na DJ Rich Maka, ndo mtaani kwake hapo.
University of Massachusetts.
Kwa hiyo
Mtaalamu huyo.
ndio, kwa hiyo nikamaliza hapo, nikaanza kuwa software engineer kwa makampuni mbalimbali ya Boston.
Yeah.
Kama miaka 3 hivi, nikahamia New York, nikaanza kuwa entrepreneur. Kwa hiyo nikaanza kujaribu kuwa mbunifu wa vitu vingi tu, kujaribu kutengeneza kila aina ya kuanzia.
Ni vitu gani ambavyo sorry, vitu gani ambavyo ushawahi kufikiria kutengeneza au ushawahi kutengeneza kabla ya kuishia kwenye puku?
Ndio. Kitu cha kimoja ni unaziona hizi vending machines.
Aha.
Kwa hiyo hizi vending machine kwenye taxi Marekani, watu wengi walikuwa wanaingia kwenye taxi, wanataka Big G, wanataka kitu kidogo kidogo. Na watu wengi wako busy sana haswa haswa New York.
Mhm.
Kwa hiyo ni biashara ambayo niliingia, lakini ni ngumu kwa sababu ya mambo ya sheria. Kwa hiyo ikawa ngumu.
Okay.
Kuna vitu vingine mambo ya meters, kulipia meters ni kazi sana. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza software ya kujaribisha kulipia meters
Mhm.
Yeah.
kwa kutumia tu simu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nikajifundisha kwamba lazima uwe na mapartners wengi. Biashara kwa mfano kama hapa nyie studio mnafanya kazi vizuri, kwa sababu angekuwa mtu mmoja tu usingeweza.
Usingeweza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mara nyingi ukianza anza kuwa entrepreneur unaanza kujaribisha kufanya mwenyewe.
Okay.
Mara nyingi unakuja unagonga mwamba sehemu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo nikajifundisha kwamba lazima nianze kujenga watu, kutafuta team.
Kwa hiyo una washikaji zako ambao mnafanya nao. Ni Watanzania au?
Kabisa, yani hata kuna Watanzania, wa Marekani, wa Nigeria, kwa hiyo nimejaribu kutafuta mtu, natafuta mtu mwenye talent fulani kama nyie hapa. Unajua huyu jamaa anajua kunyoa, huyu jamaa anajua mashine fulani huyu.
Yeah.
Kwa hiyo nikahakikisha kwamba natafuta pieces za kufanya kitu, kujenga kitu kikubwa zaidi.
Huyu jamaa anajua kutengeneza nywele za madem. Na ndio maana amemuuliza huyu jamaa stori za madem.
Huyo,
Ndio maana kamwambia
Huyu jamaa anajua kutengeneza nywele kama za kwako, ingawa hauna, lakini mimi kazi yangu ni tantalila hapa.
Sina.
Hizo ndo shughuli zangu. Rich, turudi kwako. Ni vijana wengi sana wanakuwa wanataka kwenda Ulaya au Marekani.
Yeah.
Kwa sababu wanaamini kwamba kule kuna maisha mazuri kuliko hapa. Na tukiangalia picha zenu mnang'aa kama wewe, kama yeye.
kama hapo sasa hivi tu yani.
Hivi imagine Rich angekuwa Kariakoo ama angekuwa Manzese saa hizi inakuwaje?
Na wewe usiu.
Tungekuwa tunaona macho tu. Watu wanaangalia kipindi na mimi nataka utoe elimu kwa watu ambao wanadhani pengine iko hivyo, pengine haiko hivyo, kwamba kwa wenzetu ni kuzuri kuliko kwetu.
Sasa inategemea kwa watu ambao wana shughuli zao hapa na wana kipato chao ambao wanaweza kumake hapa, kwa kuondoka hapa kwenda kule sio wazo zuri. Lakini kwa watu ambao hawana means still mpaka leo Wanaweza.
Sasa ukienda kule unaenda kufanya nini? Kama hapa hauna means.
Kama hapa una mchongo wote yani.
Nazungumzia means kwamba unajua kwa mfano kule unaweza kufanya kazi yoyote. Kwamba kazi zipo pia. Hata kama uko flip burger, hata McDonald's utafanya kazi, utafanya utabeba box kawaida, lazima ubebe box.
Kubeba boksi, vibibi vizee vile kwenda kuviogesha.
Human service unafanya hizo kazi. Like, sasa
Si mpaka uwe na kibali, si mpaka uwe na
Nyamaza
kazi zipo
kibali.
Muba.
nyingi yani.
Okay.
Kazi zipo nyingi sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana means hapa, still mpaka leo mimi nafikiri anaweza akamake. Akaweza kuisaidia familia yake kidogo. Yeah. Lakini kwa watu ambao wana kipato chao na wana shughuli zao za maana hapa, kwenda kule tena na mambo kuingia kwenye system, yani ni mambo, ni mlolongo mrefu sana.
Wenzetu wana Okay, wewe kwa nini uliondoka hapa?
Mimi niliondoka hapa nenda kusoma. Niliondoka hapa 1998. Nilipomaliza high school nimaliza 95, nikafanya kazi benki. THB ilikuwa Tanzania Housing Bank. Benki ikawa liquidated. Kwa hiyo tena baadaye tena ikawa taka tuende mambo ya chuo, chuo wakati huo unasubiri foleni watu. Yaani kama walofaulu vizuri sijui wataenda mwaka huu, nyinyi wengine mtasubiri sijui tu, yani ilikuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu yuko kule, ndo hapo tukaanza mipango yetu, bwana, kwa nini usije hivi shule huko poa. So that's why I end up nikaenda college kule. Sikumaliza, hela nilikuwa sina. Kidogo natoka shule yenyewe na kule nao uzuri wake unaweza kusoma ukaishia njiani, ukarudi tena ukasoma ukaishia njiani. Hivyo hivyo. Kwa hiyo na unavyozidi kukaa mambo mengine unaona kitu kingine, training fulani unafanya kitu hivi. Kwa sababu uko pale una you fight for maisha yako.
Okay.
Lakini ni vitu ambavyo vinawezekana.
All right. Michael, umesema umeenda kule, ulisoma hapa chuo kidogo and then ukaenda zako kule.
Ndiyo, ndiyo.
Sisi tunataka kujua jinsi ambavyo mipango inafanyika ya?
Ndiyo, ndiyo.
Tuseme kama kwa mfano umesema una mapartner wako, mmeamua mkakaa mkaamua kuanzisha kitu fulani.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Inaweza ikafanyika sehemu yoyote duniani, sawa eh? Lakini kwa sisi tunavyoamini nchi ambazo zimeendelea ni rahisi zaidi kuliko kwetu hapa.
Ndiyo.
Unawezaje kutambua kama kijana wa Kitanzania, kwa sababu wewe umeshawahi kukaa hapa, unawezaje kutambua kwamba huyu ni mimi, hiki ndo kitu ambacho mimi nataka kukifanya?
Ndiyo.
Sign gani Mungu anakupa ama unapata mawazo gani mpaka unajua kwamba you know what, this is it?
Yeah, kitu kimoja ambacho natumia kwamba kwa mfano kama kampuni, unaonyesha kampuni, lazima kuna mtu anatengeneza, kuna mtu ambaye ana market, kuna mtu ana sell, eh. Kwa hiyo unaanza kutizama kwamba piece gani unazihitaji kwenye biashara yako au kampuni yako ifanye vizuri.
Kwa hivyo vitu vyote inabidi uvijue kwanza.
Kwanza hizo ndo ni framework, ni kama vile msingi. Kwa hiyo ukishavijua hivyo, kwa hiyo sasa unaanza kutizama kwanza kwenye community yako, watu unaowajua. Na uzuri wa mambo ya social media, Facebook, kuna watu wengi tu utawaona, utajua huyu jamaa hobi yake ni kitu fulani. Kwa mfano nataka mziki, najua hapa Rich Maka kwenye mziki, sijaribu mimi kuanza kuwa mimi DJ. Nasema bwana mimi nataka kuwa party nzuri, najua Rich Maka mtu wa mziki. Kwa hiyo naenda namchukua Rich Maka namwambia bwana Rich Maka, hii ndio idea yangu, nataka kufanya hivi, wewe party yako utaweza kuplay hii party. Naomba uje unijoin tufanye sherehe hii iwe maarufu. Kwa hiyo ndio biashara ilivyo. Kwa hiyo kwanza kwenye network yako na baadaye kwenye marafiki zako au unawaambia jamani kuna mtu namjua. Unaenda kwenye LinkedIn, una search, Watanzania wengi wako kwenye LinkedIn pia. Na professionals wao wanafanya nini? Kwa hiyo basi wewe unataka timu ya, ni kama vile timu ya mpira unavyoona. Unachagua, lazima uchague watu ili ushinde. Ya, huwezi tu ukaenda ukasema bwana naanzisha kitu fulani mwenyewe. Itakuwa ngumu sana au utashindwa haraka sana. Hauwezi ukacompete kwa sababu utacompete na watu wengine na makampuni makubwa ambayo wana watu wataalam kwenye kila hiyo fani. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kutizama kwenye network yako, kwenye social media, imefanya vitu vimekuwa rahisi sana kutafuta partners.
Brother Rich. Unajua wasanii, wewe kwa kazi unayoifanya unakutana na wasanii wengi wa Kitanzania wakija huko kufanya muziki.
Sana.
Na kwa hapa kunakuwaga na story kwamba wasanii wa Kitanzania wakitoka kwenda kufanya show Marekani wanaenda kupiga kwenye birthday za watu, majumbani kwa watu kuwaimbia na familia zao. Naomba utuambie wasanii wanapokuja huko wanapigaga kwenye kumbi zipi?
You're hating, nigga.
Wasanii wa Kitanzania.
Okay, kwanza kitu cha kwanza wasanii wa Kitanzania wakija kule wanakuja kupiga kwenye community ya Kitanzania. Wakati tunaandaa sherehe zao, sio kwamba tunategemea Marekani atakuja pale. Kwa hiyo ni mara nyingi tunapiga sherehe kama Washington DC, eneo la Maryland, I mean, Ohio na Watanzania wengi, Texas of course, Houston, Labda Massachusetts, New York na New Jersey tuna join pamoja ili kupata at least, kwa sababu huwezi ukamleta wao wenzetu sijui hawana ile kama sie zamani anaweza kaja Awilo Longomba hapa umjui mkaenda mkajaa tu. Yaani wenzetu kidogo wao wanatakiwa ni wamjue mtu. Hata wa Nigeria sasa hivi nao ndo wameanza, hata club wanapigwa nyimbo zao. Lakini before nao walikuwa kama sisi ni kuna community zenu ndo mna target.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Samahani. Wewe kama DJ, eh? Sisi hatuuzi mziki wetu.
ndio
Sawa eh? Kama kwenye ma iTunes wapi wapi. Juzi niliona kulikuwa kuna maneno maneno ya chini chini kwamba imeonekana mziki wa Diamond unauzwa wakati yeye mwenyewe hana habari. Wewe unapata wapi mziki wa nyumbani?
kama unavyosema muziki wa nyumbani ni connection, na mimi naupata radio wakati wa ma DJ wanapata promo. Of course uzuri ni DJ tuna network. Kwa hiyo wanamuziki wao wakishatoa muziki wao lazima watutafute sie. Kwa mfano ma DJ wa radio lazima umtafute DJ wa radio ndo aupige muziki wako. Kwa hiyo na sisi na DJ tuna network yetu, nani network yetu ambayo tuna share muziki.
Okay.
Ndio tunavyobadilishana muziki na tunapata. Kwa mfano mimi nikipata muziki mpya na wapa jamaa, jamaa akipata mpya.
Okay. So wewe unajua jinsi dunia ambavyo inaenda kwa sababu uko duniani, samahani.
Ndio. Ndio.
Unawezaje kusaidia mziki wa Kitanzania ama plan zako ziko vipi? Kwa sababu umekuwa ukiwaona wanakuja toka wana perform kwenye vipati vidogo vidogo mpaka saizi watu wanajikusanya wanaenda wanawaona, and then umesema mziki wa Nigeria saizi umeanza kupigwa kwenye club, ina maana baadaye wanaweza wakapata hata wakaenda wakapiga kwenye hall hivi, au sio eh?
Itakuwa yeah.
Ndio.
Wewe kama wewe unafikiri kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili tuweze kutoka sehemu moja ambayo tumekaa kwa muda mrefu tuende kwenye sehemu nyingine?
Mimi nafikiri ni promo. Sisi hatutaki, yani sisi promo, kwa mfano kama wa Nigeria wanaweza ka take risk. Kwa mfano nilisikia story ya kwamba P Square labda wanamlipa Rick Ross labda 200,000 kufanya featuring. Ni hela nyingi sana, lakini wanazijua baadaye zitarudi.
Itarudi.
Kwa hiyo zile risk ambazo zinatakiwa zichukuliwe kubwa, sisi wa Tanzania kidogo tumeumbwa na uoga. Risk hatuchukui risk. Kwa hiyo ili tufike mbali lazima sehemu nyingine tutumie hela, tupenetrate, tutafute nani, tufanye.
Inabidi utumie hela upate hela.
Sababu hauwezi kusikika kama hivyo. No.
Do you tell these people wakija ukionana nao kwamba hey, you know what, maybe you should do this or maybe you should do that or maybe whatever?
Mimi nina problem moja kubwa sana. Kwa mfano tu hapa naweza nikamtaka mtu fulani akafanya show America. Lakini namba nilizokutajia mimi najaribu kumueleza kwamba sisi tunaenda kwenye community ya Tanzania. Watu ni wachache na hela yake itakuwa ni, lakini wewe unapata exposure, utaenda kule watu watakujua. Lakini wao ile swala walitaka kulisikia, anataka ile namba ya hela.
Akishaona kwamba yuko hot.
Lakini mimi ningekuwa mimi ndo position yake, mimi mwanamuziki, mtu ananiambia bwana twende Amerika, mimi ningeenda bure. Unaona? Nikapiga alafu nikapata exposure, watu wakanijua. Unaona? Kwa mfano kuna watu hapa ni wakubwa sana nyumbani hapa, sisi kule hatuwajui. Mimi nakwambia ukweli, nje ya nchi wanamjua Alikiba, wanamjua Diamond. Yani hao ni wakubwa. Yani kuna watu wanajua muziki hapa Tanzania, lakini hapa mimi nakuja hapa Tanzania, unasikia mtu kama Jux anapiga show, watu wamejaa. Lakini kama Jux huwezi kumpeleka Amerika akapiga show.
Kwa community wa Tanzania.
Kwa community ya Tanzania hawamjui. Lakini ni mtu ambaye mimi na hapa namuona tu, mimi nakuja kila mwaka. Namuona ni mtu ambaye kwa mfano sasa hivi ni yuko na chat ambayo show ikitokea kubwa yumo. Lakini ni mtu ambaye mimi nikibidi nimfahamishe mtu Marekani sasa hivi bwana ni nani,
Na Jux saizi kwa mfano ukimgusa ukimwambia Jux twende Marekani atakwambia mimi nataka kiasi fulani.
anaweza sinielewe kwa bei, na mimi naweza nikamfahamisha.
Yani anaona kama mchongo na yeye.
Hao ni wengi sana. Kwa hiyo unakuta ile knowledge yao ya kuelewa, I mean wazungu wanatumia neno moja humble. No. Yeah. Kwa sababu mimi unaniambia bwana nenda Marekani, yaani mimi kwanza nawaza nikajitambulishe. Ndo namba moja. Hela ikija itakuja. You know.
Sawa sawa.
Lakini sasa wenzetu kidogo wao wanasema hela kwanza. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kuwaleta watu. Yeah, kwa sababu ni very expensive. Tiketi. Wewe utaenda kwenye sherehe the most, mtu kapiga watu wengi wa Tanzania 200 sherehe. Watu 200. Watu 200 umelipa bei gani? The most take dola 40. No.
Na hayo anayosema Richi. Kweli Jux mimi simjui. Sasa hivi ndo nimesikia.
Lakini umeona, umesikia?
Sasa hivi ndo nimesikia hilo jina kutoka kwako.
Lakini ni mtu ambaye sure.
Jux mkubwa hapa.
Simjui kabisa.
Okay.
Au mfano labda Jux, yani nikufanyie mfano Juma Nature.
Anafahamika
Juma Nature hapa anaweza a sold out stadium hapa.
kabisa.
Lakini Juma Nature anaweza kumleta Amerika, no. Ikawa kazi.
Tuzungumze, kuna siku nilikuwa nasoma sehemu wakawa wanasema kwamba kuna Watanzania wengi ambao wanafanya vitu vingi nje ya nchi lakini hawajulikani nyumbani.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi najua Puku, huyu anajua Puku, huyu anajua Puku, lakini kuna watu wengi ambao hawaifahamu.
Ndiyo, ndiyo.
Haijui puku. Yeah.
Ehe.
Ni kweli.
Wewe mpango wako vipi?
Yeah, sisi kwa kweli mwanzoni tulifocus kidogo kwenye Marekani na Europe kwa sababu ya bei za Puku.
Bei zake ziko juu kidogo.
Bei zake ziko juu.
Mimi sijawahi kununua she.
Bei zake ziko juu kidogo na ni brand, ni premium brand. Tunasema ni kama vile gari. Kwenye magari, yes, kuna
Msede.
BMW
kabisa na kuna Mercedes, kwa hiyo sisi tume deal na premium brand. And the premium brand tunajua kwamba nyumbani itakuwa kidogo matatizo kwa watu, yeah.
kali.
Kwenye watu nani?
Tunataka tuzilete nyumbani lakini ziwe more affordable pia kwa nyumbani. Kwa hiyo Puku zimekuwa maarufu zaidi huko Marekani, Ulaya, Brazil, sehemu nyingi watu wanazinunua na zinajulikana kwenye community zote za fashionistas, watu wote wanajua.
Yeah, nimeona kuna moja imeandikwa fashion show ya Victoria's Secret ambayo ilifanyika last year.
Ndiyo.
Kwa hiyo yani Puku ndo ilikuwa wao ndo wasambazaji wa power za kwenye simu kwa ile fashion week yote.
Kabisa, kabisa. Kwa hiyo
That's huge, bro.
Uko vizuri bros.
Una nafasi kama
yeah.
Hajamaliza, hajamaliza.
Kwa hiyo Victoria's Secret Fashion Show ni biggest show in the world when it comes to fashion. And imetokea mwaka jana London, mwaka huu inatokea New York.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa na more zaidi ya watu 3,000 na watu wote maarufu kwa sababu ticket ni karibia dola 20,000 25 kuingia tu kwenye hiyo show. Na pia unaweza ukawa na hela yako na pia mpaka wakualike.
Usipate nafasi ya kuingia.
Kwa hiyo watu wote maarufu, wachezaji wa mpira wote walikuwepo London kwenye hiyo show.
Okay.
Na Puku ndio ina provide power kwa watu wote.
una nafasi
Oh,
Mwache kwanza.
kama hiyo, sorry.
samahani kidogo, samahani kidogo. Kwa hiyo ukisema kwamba ni ya watu fulani, viko vitu hapa nyumbani pia, hata sehemu za kwenda kustarehe ambazo zinakuwa za watu fulani, lakini mwenye uwezo wake kama ana uwezo wa kujipekecha anajipekechea ndani.
Ndiyo. Kabisa.
Nyinyi mmesema kwamba mnajaribu kuifanya iwe ikija Afrika watu fulani pia waweze kununua, sio tu kwa kila, sio tu kwa watu hao.
Ni kweli, ni kweli. Kabisa.
Kwa hiyo mkitaka kuifanya kila mtu aweze kuimiliki kwa mwenye simu yake ya mkononi ambayo atakuwa anahitaji chaja kwa wakati huo, ni kwamba ubora wake utapungua ama inakuwa vipi?
Ubora utapungua. Ubora tunataka kuhakikisha ubora unabaki pale pale. Kwamba tunajaribu kuongea na suppliers kuweza kureduce price chini, ubora wake uwe vile vile. Kuna competition kubwa, kwa hiyo na sisi pia kwenye supply yetu tunawapush bei zao zipungue, lakini ubora wetu ubaki pale pale.
Kama Apple fulani.
Kabisa kabisa. Yani Puku jinsi ambayo tunataka iwe ni kwamba unaenda unainua kuanzia kuifungua iwe ni experience. Kama vile unaofungua umeenda iPhone yako mpya au Beats yako unaenda unaifungua, unapata ile overall experience kwamba hii ni luxury brand.
Yeah.
Yeah.
Ile package tu yenyewe inakuvutia.
Kwamba kabisa na ukiishika ukiitoa, sidhani kama mmeshaiona package zake zilivyo.
Yeah.
Nimewaletea moja tu muweze kuona kwa hapa na kwa hiyo hata madukani inapokuwa kwamba
Aha. Hicho kiboksi jinsi kinavyofunguliwa, hebu Uba chukua pale tufungue kiboksi. Sinaruhusiwa kufungua rafiki yangu.
kabisa.
Uba toa nuksi mdogo wangu. Vuta kwa juu hapo, vuta kwa juu.
Ngoja nitoe nuksi bwana.
Toa nuksi baba.
Vuta kwa juu hapo.
Brand new Puku, eh?
Vuta vuta baba, usiogope. Haivunjiki, haivunjiki.
Hiyo naitumia, lakini nimeonyesha hiyo box ili muweze kuona tu.
Ngoja nitoe nuksi.
Aha. Asubiri basi. Amesema hiyo anaitumia, anataka kuonyesha tu box.
Inaitumia, naonyesha tu ile box package yake
Yeah.
Ah, kwa hiyo ni
Hatari, hatari.
ilivyo.
haya sawa.
Imekaa kama jeneza fulani hivi. I'm kidding. I'm kidding. Swali la kizushi.
Yeah.
Wewe umekuwa Marekani kwa muda gani, Rich?
Mwezi wa tarehe 31 mwezi huu mwaka wa 17.
Na wewe Meck?
Mimi nimekaa Marekani tangu 99.
Okay. Hiyo miaka sio mie.
Kwa miaka 16 hiyo.
Okay. 2008 Marekani ilipata rais mweusi kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Wewe ulikuwa wapi? How was the experience?
Wakati Obama anachaguliwa?
Yeah.
Obama anachaguliwa mimi niko Massachusetts.
Uh-huh.
Lakini tuliona inakuja, unajua wenzetu uchaguzi wao unaenda kwa hatua. Mpaka kufikia hatua ya mwisho hamna mtu aloamini, lakini ndo imetokea ikatokea.
Yeah, wewe kama mtu mweusi.
Mimi nakumbuka wakati tunatangaza matokeo kuna mtangazaji mmoja mweusi wa CNN, jina lake nimelisahau. Yeye jamaa machozi yalimtoka.
Sometimes mimi nikionaga vitu kama hivyo naona watu kama wana act hivi. Au pengine kwa sababu mi roho yangu baridi sana.
No, watu wengine wanakuwa emotion kweli, lakini yani nikajikuta mimi kama nimesisimuka hivi. Sikulia, lakini Kama nisimuka hiyo naona kweli.
Buba.
Ah, sikulia, sikulia.
Richard.
Labda Meck mwenzangu alilia sijui kwa.
Ya, sikulia lakini ilikuwa ni emotional kwa kweli.
Meck ulilia?
Ilikuwa ni emotional.
Yeah, very much so.
Kwa sababu Marekani sawa imeendelea, lakini kuna sometimes kuna upo kuna, yeah, kuna zile chembe chembe.
Ubaguzi bado upo.
Sisi inatusaidia sana kwa sababu tunatoka Tanzania, hatujazoea ubaguzi. Kwa hiyo hatujali, hatufikirii sana hivyo. Lakini wenyewe watu weusi wa pale wanaifeel kiasi kwamba kidogo inawapunguzia maendeleo yao kidogo,
Wanaifeel kabisa.
No, samani.
Inawarudisha nyuma.
It's okay, sawa.
inawarudisha nyuma kidogo kwa wengi.
Lakini hamfikirii kwamba watu weusi pia wa Marekani wanapenda sana kulalamika?
Wana exaggerate vitu vingine ndio.
Wana exaggerate.
Kweli yeah.
Au wana
Lakini hayo mambo yapo pia.
Yep.
yapo. Mimi ninavyofikiria mimi, kwangu ninavyofikiria mimi ni kwamba wao wame experience, familia zao, babu zao, bibi zao wamewaambia vitu viko kwenye kichwa chako.
Kichwa chao.
Kwa hiyo mtu akikutizama, mzungu akikutizama vibaya tu basi una react.
Una react.
Wakati sisi hatujali.
Kama niangalie, as long as haunili, hauondoki na mguu wangu, basi fresh.
Hatuna hiyo. Au nili, niangalie tu.
Mimi kuna sehemu historia ya kuchekesha kidogo, nilikuwa nafanya kazi kampuni moja inaitwa CNS.
Lazima aharibu. Twende baba.
Nilikuwa nafanya kazi kampuni moja inaitwa CNS.
Muongo huyu wewe.
Ni kweli tunapiga box, I mean kama kawaida na drive pallet jack nini nabeba maboksi. Sasa mimi wakati wa break naenda kukaa meza moja na wazungu. Lakini sijajua, lakini nikagundua mle ndani lunch time wazungu wanakaa peke yao na watu weusi wanakaa peke yao.
Weusi wanakaa. Na hivyo ulivyokuwa mweupe.
Sasa mimi of course ndo mgeni mgeni kutoka za Tanzania, unaona wazungu ndo ndo wenyewe.
Fresh.
Kwa hiyo mimi nikawa kama hivi naongea na jamaa, afu na wale wazungu pia wakikuona wewe una accent wanakutreat tofauti.
Uliniambia hiyo story.
Wanakutreat tofauti kabisa. Wanaona kabisa ah, huyu jamaa au sio wa hapa, wanajua huyu tofauti. Kwa hiyo nao wanakupa nani nyingine tu. Kwa hiyo respect inayokuwa wanapewa na wale, kumbe ndugu zangu huku hawapendi.
Hawaipati.
Siku moja mmoja akaniambia, bwana hii mbona ukiwa huku kila saa unakaa na jamaa kule vipi? Kama mimi hata sijafikiria kwamba
Yeah, ni tatizo.
Iko hivyo.
niko hivyo yani. Jamaa sasa bwana, yani bwana hiyo kama unatu nani sisi nini? Ah, wampendi mtu yote hawa nini yani hivyo vitu kama hivyo.
Du.
Yaani wale ndo wanakufundisha, hao ndo
Kwa hiyo kabidi ubadilishe tabia.
No, lakini nikaja kugundua ukikaa sana Marekani nawe unaweza kufanya kitu moja kidogo, unavyozidi kukaa na wewe na kama inakuingia kidogo.
wanakufundisha tabia mbaya.
Kwa sababu mimi sasa hivi kuna vitu vingine nakasirika, zamani nilikuwa sikasiriki. Kwa hiyo unavyozidi kukaa, umeshagundua hicho kitu Meck?
Ni kweli, ya, ni kweli alafu na kitu kimoja ambacho nafikiri ni kila mtu anajua ni kwamba yani kitu chochote unacho kwenye kichwa chako ndio hicho hicho.
Ni kweli unavyozidi kukaa, yeah.
Yani mtu kwa mfano Salama ni kama labda nimeshaanza ku create kwamba Salama ni mbaguzi, basi mimi nitaanza kuona ubaguzi wa Salama.
Hata kama hujanifanyia ubaguzi.
Hata bila kunifanyia. Na ukweli,
Brother Mike, wewe unafanya biashara
Ndio.
na unakaa Marekani kwenye nchi ambayo pesa zake ndo zinazunguka sana duniani.
Ni kweli. Ndio.
Sasa hivi pesa ya Tanzania $1 sasa hivi ni shilingi 2200.
Ni kweli nimeona, nimebadilisha juzi.
Nataka tuanzie hapo. Nataka uniambie unafikiri tatizo ni nini?
I said nilipokuja nimebadilisha nimefurahi kishenzi bwana.
Umepata nyingi.
Nyingi nikasema du. Nitatesa. Yeah, lakini ndio ni kweli. Yeah, hilo ni tatizo kubwa. I mean, nimesikia watu wengi marafiki zangu wananiambia kwamba bwana, tatizo hili tatizo kubwa kwa sababu sasa hivi mishahara imekuwa haina thamani sana. Nilikuwa nafikiri nina hela za kuweza kufanya maendeleo mengine, sasa hivi naanza kuona kwamba hela yangu haitoshi, najaribu kutafuta kazi nyingine. Kwa hiyo ni tatizo. Na nafikiri kwa sababu mimi ni entrepreneur, very entrepreneur. Nafikiri Tanzania inabidi ifocus kwenye entrepreneurship, itengeneze vitu hapa. Vitu wanatengeneza wa China, vitu vingi tunaweza tukavitengeneza hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani.
Vitu vingi. Yeah, kwa hiyo ni kama Richard alivyosema, tutake hizo riski, na serikali ziwe na hizo vision za kwamba bwana, miaka 10 ijayo vitu tunazonunua hizi sim sijui nini zote tunaweza tukavitengeneza hapa hapa. Yeah, ni few ni
Sasa nyinyi wenyewe wa kutusaidia sisi mnakaa mtoni.
Uraia mtaki kutupa. Tutakuja kufanya nini?
Let's talk about that. Let's talk about that.
Yeah. Na kabla hujaenda hapo, ngoja niongeze kitu kingine kimoja. Ni kwamba hizi serikali kwa mfano China sijui nini zinakuwa very supportive to do that. Yaani wanasaidia kuhakikisha bwana ni plani, sio kwamba ya watu peke yake, kwa sababu wananchi wenyewe hatuwezi kufanya hivi kirahisi.
Watu wao.
Hata hizo Marekani unaona sio maendeleo, vitu vimebuniwa, sio internet, serikali imeplay big part of it.
Serikali imesaidia sana kufanya hivi. Wachina kila siku watu wanagombana nao kwamba wana subsidize biashara zao. Yani kwenye viwanda vile kwamba wanataka kuwabiti watu wa Korea, wakina Samsung sijui nini, basi serikali inasaidia kampuni za China kwamba dhibiti wa Samsung. Yani wewe wabiti kampuni za nje.
Kuwezesha tu.
Kwa hiyo serikali inawezesha kwa sababu wanajua kwamba bwana sio wananchi peke yao, ni combination ya serikali na wananchi kuweza kufanya hiyo vitu kwamba bwana miaka 10 kila kitu kitengenezwe hapa, iwe vision, kila mwananchi anajua kwamba kila
Sawa sawa. Enzi za Mwalimu Nyerere kulikuwa kuna vitu vingi hapa, eh?
Mwatex, Sungura Tex.
Ehe. Yeah. Yeah. Wapi tulikosea kabla hatujazungumzia masuala ya uraia wa nchi mbili?
Bwana, kusema kweli hata sijui wapi tulikosea. Mimi naona viwanda vinakufa tu.
Na there's nothing you can do about it. Inabidi uzungumzie tu kwamba hey, zimebaki story mtaani kwetu tunasema.
No more.
Issue ya uraia wa nchi mbili.
Mimi nikiadi hapo kwenye wapi tumekosea,
Sawa.
kwamba jinsi maisha yalivyo lazima kuwe na plani. Lazima kwa mfano unatoka hapo unaenda Tanga, nyumbani kwetu sisi. Na inabidi nijue kwamba destination yangu ni Tanga. Kwamba mimi naenda Tanga. Kwa hiyo sasa nchi kuwe na bold vision. Nimetembea nchi nyingi na nimekuta nchi nyingi ambazo wananchi wanajua miaka yao 20 year vision ya nchi ni hii. Tunataka kwenda hapa. Kila mtu anajua kwamba hii ndio tunaenda. Sasa wewe sasa hivi nikwambia Salama, we vision yetu ya miaka 20 ni nini? Unajua?
Naijua ya kwangu mimi.
Ya nchi kama nchi yetu tunataka kwenda wapi?
Ya nchi sijui. Sawa sawa.
Ndio jinsi unaweza ukamove kutoka sehemu moja kwenda nyingine. La sivyo mnatembea unazurura. Ukitoka sasa hivi ukipanda gari unaelekea wapi? Kama watu hawajui, kila mtu hajui kwamba bwana vision yetu, viongozi wanajua, wananchi wanajua, wafanyabiashara wanajua, nchi inatoka hapa inaenda pale. Kila mtu yani hiyo ni vision ya wote.
Hauhisi kwamba Uafrika ndo tatizo letu? Kwa sababu Waafrika sisi tuna kona kona nyingi sana. Waafrika kila mtu anafikiria tumbo lake.
Hatupangi vizuri.
Shortcuts.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo inazuia kwamba watu wote hatujui tunaenda wapi. Kila mtu kwamba bwana miaka 20 lengo la nchi ni kwenda hapa. Kama manufacture tuwe hapa. Na kila mtu anajua hiyo. Sio kwamba ipo sehemu imefichwa sijui au iko sehemu wachache wanajua. Kila mtu anatakiwa ajue kwamba hii ni big vision 2020 ya kwetu ya nchi, na watu wote wanaifuatilia hiyo, na mtu anakiuka hizo plani.
Ya kwetu. Jela.
Lazima watu kuwe na consequences ngumu.
Kwa sababu zake nzuri na
Consequences ngumu na tough. La sivyo, kwa sababu watu wakianza kupiga kona, kila mtu anaanza kupiga kona, basi watu kama ni basi hilo basi, yani kama watu hawaendi sehemu
Miluzi mingi inampoteza mbwa. Kuna issue ya siasa. Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi na kumeonekana kuna mwamko mkubwa sana kutoka kwa wapinzani pamoja na Chama cha Mapinduzi. Na mwamko mwingine mkubwa zaidi ni vijana kutaka kuingia kwenye madaraka. Kwa hiyo vision ambayo umesema, eh? Kuna watu ambao tunawajua wako kwenye serikali kwa zaidi ya miaka 35, 40, wengine wanataka kuupita umri hata wa nchi yetu toka tumepata uhuru.
Bwana.
Sawa sawa, lakini bado wako kwenye power.
Ndio.
Kwa mawazo yenu nyinyi, kwa kila mtu na wakati wake, mnafikiri wakati umefika kweli kwa vijana kupewa nchi waiongoze, ama tutakuwa tunawakosea wazee wetu ambao wametusaidia kwa kiasi kikubwa kuitengeneza hii nchi kufikia sehemu ambayo ipo?
mimi nafikiri wenye uwezo wapewe nafasi. Lakini kuna wengi hapa ambao labda ni mob psychology, wanaburuzana, unamuona kabisa mtu ana uwezo labda anatumia umaarufu wake kupata ubunge au kupata nini. Lakini wale ambao wana uwezo na nyinyi mko hapa mnaishi mnawajua wana uwezo, wapeni nafasi. Vijana wana nguvu kuliko wazee.
Make what you think.
Kabisa mi nafikiri kufanya mabadiliko au kufanya kumove, yani whether ni country au ni biashara, lazima kuwe na mtu ana bold vision. Awe na bold vision, achukui yani aanzi kuogopa ogopa, kwa sababu nchi nyingine haziogopi, eh? Hizi nchi, kuna nchi nyingine zinafanya mambo yao haziogopi, zina innovate kwenye internet, kwenye kila sehemu, eh? And wazee wana sehemu yao. Kuna vitu, kuna ushauri, ndio maana kampuni zinakuwaga na advisor, eh? Kuna ushauri ili kwamba bwana hapa kuna kosa fulani, lakini kuna vitu vingi inabidi kweli vijana wengi wana nguvu zaidi ya kufanya vitu as long kwamba kuna advisor nzuri, kuna good advisoring team. Lakini vijana ndo wanaogundua whether sijui it's Facebook, Ni vijana kabisa ndo wagunduzi hao. Tungeachia wazee wagundue Facebook.
Sawa sawa. Tungengoja sana. Tungengoja sana.
Instagram, Twitter, sijui nini.
Twitter sijui nini, kwamba dunia inakuwa moved na vijana kwenye mambo ya technology, vitu faster, wako much faster to do things. Sema yes, lazima kuwe na kuna ujana nao unaweza pia ukawa unafanya vitu haraka sana.
Okay.
Yani too fast tu, kwamba kwa yes, lakini kuwe na good mixing ya vijana na wazee.
Na wazee. Tanzania ni moja, sorry Muba, Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zina vivutio vingi sana vya utalii. Yeah? Kuna Zanzibar, Serengeti, kuna sijui wapi, Mafia, sehemu kibao.
10 huko.
Lakini cha kushangaza ni kwamba nchi kama United Arab Emirates, Dubai, Bahrain, watalii ni wengi kuliko kwetu.
So wanazinunua zile source wanazipeleka kwao, ambazo sisi tunazo tuwezi kuziendeleza, watu tukawavutia watu waje.
Kwa hiyo sisi vitu kama mlima Kilimanjaro huwezi kuuhamisha ukaupeleka Dubai.
Ni kweli.
Yeah, still there.
Huwezi, lakini utengenezee mazingira watu wapate hamu ya kuja kuona mlima.
Yes. Na kwa mfano nikiadd hapo, which is, kuna point yes I make rich. Nilikaa na mtu mkubwa wa Bahrain, naongea naye na alivyoongea naye nikajua sasa ujamaa wana plani gani, wanataka kufanya nini. Mimi sio Mbahrain.
Usiniambie wanataka kuja kuiba mlima Kilimanjaro.
Hawataki. Hawataki, lakini kwamba wanasema kabisa kwamba goal yao wao ni kuwa financial capital
Wanaondoka nao.
Ya UAE.
ya ile, unaona wa Dubai nao wana plan yao pia. Yani hata mimi mtu wa pembeni unajua bwana wa jamaa wanataka kuwa kwanza travel source hub ya travel, kwamba isiwe Europe wawe wao around the world. Unajua sasa ndio plan na ndege zao kuanzia hizo Emirates, serikali ina subsidize. Marekani watu tunagombana nao kila siku kutokana kwamba tunasema bwana wa jamaa wanawezaje kampuni kuwa na hata kama haipati faida lakini inaongeza ndege mpya safi zaidi. Kwa hiyo inaanza kuchukua wateja wengi wa ndege za Marekani.
Eh?
Kwa hiyo ni tatizo kubwa kwa Marekani na wanaongezeka tu duniani
Ndio.
Mhm.
Emirates, yeah. Kwa hiyo wale jamaa nchi nyingi zinazoendelea zina goal kwamba 2020 goal yao ni hii, na wana measure tu hiyo goal.
Mm.
Kwa mfano Tanzania tungekuwa na goal sasa hivi tungeweza kusema bwana tulifika goal au hatukufika,
Mhm. Mhm.
Met au not met.
kwamba kila mtu amekuwa anajua, assume rais alivyoingia madarakani, kila mtu anajua bwana goal yetu ni hii hapa,
Ya 10 years hii hapa.
Mm.
very clear, na tunakuwa reminded kila siku.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana anaondoka anasema bwana goal hii na hii na hii na hii, na graph kabisa tunaonyeshana kwamba bwana hii imekuta
Mm. Wewe hujafanya.
Inapanda inashuka.
wapi hujafanya.
Mm.
Kwa hiyo
Ah, sawa sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo kwa wote wawili
Tumeruka uraia.
nataka tuzungumze uraia.
Ya, mimi nataka niweke point moja.
Okay. Kwa wale ambao hawaelewi kwanza, kuna ishu ya kwamba watu ambao wanakaa ughaibuni ambao ni maraia wa kule wanataka wapate uraia wa Tanzania, lakini serikali ya Tanzania haitaki watu wawe na uraia wa nchi mbili, si ndio?
Swala la uraia. Aha. Kwa sababu gani?
Yani ndo nataka tuendelee kwa wale ambao hawajui, kwa sababu kuna watu wengi ambao pengine wanatuangalia ambao hawaelewi haya
ndio
Hawana uelewa kwenye hilo swala.
mambo.
Mimi labda niliongea kwa lugha nyepesi ambayo kila mtu aielewe kwamba vitu vingi sisi tunaiga, labda Amerika, Uingereza wamefanya hivi kitu kizuri.
Ehe. Tuelezee. Mhm.
Kama hao tunaowaiga wamefanya kitu kizuri, wameweza kuallow hiyo dual citizenship. Ina maana sisi hiyo itatu affect, lakini kuna vitu vingine inabidi tuwafuatishe wao.
Mm. Kuna mtu siku moja aliniambia kwamba tatizo ni kwamba
Security.
not only security, lakini inaonekana kwamba nyinyi mnataka zaidi kuja kuchukua kuliko kuleta.
Tutachukua vipi sasa? Ina maana tuna uwezo, umekubali kwa hiyo.
Uwezo upo.
Kwa hiyo unazuia watu waliokuwa na uwezo.
Wana wasiwasi kwamba mtakuja kuchukua. Sasa kibaya zaidi ni kwamba mimi bora uchukue wewe Rich. Umenielewa?
Wewe unaweza ukaja na mtu kutoka kule akaja akachukua.
Kwa sababu ukishachukua wewe utamsaidia Muba ambaye mimi namjua.
Ndio.
Sawa?
Sasa sisi tuko kuna kujuana, tuko kwa ajili ya nchi. Wenzetu wametengenezwa toka wadogo, wana fight for labda okay, we fight for America.
Mhm.
Kuna vyama sijui huyu Republican, Democratic, lakini nafika time wale jamaa wanaenda for America.
Wanakaa meza moja.
Hawaendi kwamba wewe kwa sababu umesema salama tu wewe Chadema au mimi CCM au wewe nani, kwamba mimi lazima nimsupport John kwa sababu CCM mwenzangu, lakini najua kabisa jambo loloongea ni zuri.
Mhm.
Sasa wenzetu washafikia hiyo kwamba kilichoongewa kitu kizuri ndio tunakisupport kwa ajili ya nchi.
Sasa sisi hapa kwa kweli kama ulivyosema, watu wengine tunafanya Muba akiingia mimi nitakula.
Alafu
Au Meck najua Meck nikimlilia atanipa na mimi nitakula. Kwa hiyo bwana achana na Salama mchukue Meck.
ni kweli. Alafu kitu chingine ambacho pia unaweza kusema kama vile timu ya mpira, mnaweza mkacheza defense tu, msiwe offense.
It's crazy.
Nafikiri sisi tunaogopa ogopa kidogo. Navyofikiri Tanzania tunaogopa ogopa kwamba tunaona the negatives, hatuoni sana the positives. Kuendelea lazima, hii dunia ni very open, yani ni globalization very open. Watanzania inabidi to step up to compete na hizo nchi nyingine.
Yeah.
Kwani wao wanaofanya hivyo wanaogopa nini?
Unaogopa nini?
Kwa nini na sisi tukachukue vya kwao? Basi kama ukianza kuogopa, basi unakuwa mwoga mwoga tu, hauna plani za kwenda wewe kwenda kwenye offense. Tuko defense, tunataka tukae nusu uwanja ndio tunacheza mpira.
Kwa hiyo mnajizungumzia nyinyi ambao hamko tayari kuacha uraia wa Marekani kuja kuchukua uraia wa Tanzania.
Hasa kama unaishi kule utaachaje uraia wa Marekani uje kuchukua uraia wa Tanzania?
Si kwenu?
Ngoja
Lakini sasa nategemea kwenu unafanya nini?
Si ndo mnatuletea Vision 2020?
Kwenu unafanya nini sasa?
Vision 2020.
Ah, vision, okay. Sasa nimekuelewa.
alafu kitu ni kweli. Alafu kitu chingine pia kwamba utaweza kupata watu wa Marekani nao wengine ambao pia wako duo na Tanzania wanakuja ku add value.
Yeah.
Wamarekani wanapeleka watu kibao tu kwenye mambo ya green card na vitu, immigration is also is good pia.
Kwa nini nyinyi mnafikiria kwamba imekuwa ngumu mpaka sasa hivi? Kwa mawazo yenu nyinyi wa Marekani.
Rich labda.
Sisi hatujui imekwama wapi. Lakini mimi najua vitu vingi sana vinaweza vikaongelewa hapa vikachukua miezi miwili tu. System labda au nini ikaforce hicho kitu ikafanyika. Na hizi nchi zetu sisi tunazijua za Kiafrika, kama mfano hapa president ana power kubwa sana. Yaani nchi hizi za Afrika.
Na president akija kule si mnapiga piga naye madina nini?
Tunaongea naye.
Mnaongea nini fresh. Anakuwa anawaambia nini?
Kuna wakati aliachia hili swala kwa wasomi wa discuss, likaenda likadiskasiwa sijui bungeni, sijui likaenda likadiskasiwa wapi.
Alafu amkulisikia tena.
Lakini mwisho wa siku sasa hivi uchaguzi tena.
Yeah, ni vitu kama Marekani unaona kuna kitu ambacho kwamba whether ni rais anasema bwana hii bill nataka ipite otherwise nitaveto. Nitaveto, mtu nitaveto.
Atatoa amri yake yeye, yani atawabuldoza wengine.
Yeah.
Kabisa. Kwa sababu saa nyingine malumbano mengi, kila mtu anatoa opinion yake, inabidi kuwe na strong voice bwana. Hii this ya
Moja ya mwisho.
Hivi.
la sivyo mtakaa miaka 20 hamna decision.
Last say.
Mimi nilidhani moja kati ya vitu ambavyo JK angeweza kuvifanya ni cha uraia.
Inshallah hii ingepita nafikiri.
Nilidhani. Lakini tunapoendelea huu mwezi, yani bado siku miezi michache tu kabla hajaachia mchuma.
Hivi haraka haraka unaweza ukanitajia labda nchi 10 au 5 ambazo hawana
Hawana dual citizenship. Ah, kwa kweli hayo mambo sio mtaalamu. Unajua unapoanza kudate wazungu wazungu hivi au watu ambao sio raia wa nchi.
Unaanza
Labda John utusaidie. Nchi kama ngapi?
Kwa sababu wenzetu Kenya wanayo.
On a serious note. Kenya wana dual citizenship, yeah?
Yeah, wanayo sasa.
Ehe, na wapi tena? South Africa maybe?
South Africa ipo.
Ehe, Nigeria?
Of course, Ghana.
Ghana? Congo pia ipo, eh?
Watu wengi, yani faida zake ni kubwa kuliko hasara.
Nitajie faida za dual citizenship.
Mimi nakupa faida moja ndogo tu ambayo hata uchumi watu wanaweza tukawa kwa mwezi labda tunatuma dola milioni 1 labda mfano. Watu Western Union nazungumzia. Kuna transaction inafanyika. Yaani faida ziko nyingi sana.
Yeah, alafu na, kama mimi kuongeza hapo Richard alivyosema, kama mimi ni mfanyabiashara, nasafiri nchi kibao, napata tabu yani kwa sababu ni passport yangu ya Tanzania, sitaki ni change ni ya Marekani. Naanza kupata tabu nikitaka kwenda ya Ufaransa.
Visa
Mwezi uliopita nilikuwa Ufaransa kwenda kupata hiyo visa, kwa sababu nimekata tiketi ya kama wiki mbili inayokuja, alafu naambiwa wana appointment baada ya miezi miwili
kazi sana.
Du.
ndio nitapata appointment ya visa. Kwa hiyo inabidi ni expedite, yani nimelipa kitu cha kulipa dola 50, nimelipa dola 800 ili kwenda Ufaransa baada ya wiki mbili. Kwa sababu nini?
Maskini.
Ni raia Tanzania, na passport ya Tanzania. Ningekuwa na Marekani ningechukua tu kufanya biashara. Kwa hiyo Watanzania ambao wako nje hawawezi kufanya biashara ya kiharaka sana, kwa sababu tunaanza kusumbuliwa na mambo ya visa sijui nini.
Unaonekana utazamia hadi ukiwa mtoni. Noma kweli mshikaji wangu.
Wakati hiyo ndio ingeweza pia kusaidia Watanzania wengi kusafiri kwenye manchi hayo, bila mimi niko Marekani au mtu mwingine yuko Uingereza anataka kufanya biashara pamoja ingine na Tanzania na Nchi kibao maendeleo, akiendelea yeye atawaendeleza ndugu zake huku.
Yeah.
Okay.
Indirect. Yeah.
Richi, tuongelee kofia ambazo umevaa. Nazionaga mjini, hata mimi moja ninayo. Ingawa hiyo sikupewa na wewe wala nini. Mpaka mshikaji mmoja tu.
Labda uliipata kwangu lakini indirect.
Ah, it was you?
Indirect.
Namwona Muba pia anakuaga nazo nyingi.
Eriki alimpa huyu.
Hii bwana, mimi na rafiki yangu mmoja, business partner wangu anaitwa Eric Mwakipesile, anakaa California.
Niambie kuhusu hiyo.
Mimi na yeye ndo tulikaa chini tuka idea yetu mwanzo ilikuwa kwamba kwani tusitengeneze kofia za miji. Tunaona watu wanavaa New York, sijui Brooklyn, wenzetu wako so proud na miji yao. Tukasema sisi tuanze Dar, Mwanza, tuanze mikoa, tuone, tengeneza, tukatengeneza kofia 10. Tukavaa wenyewe tukuvaa, bado tukienda Tanzania unajua nataka kuvaa show off. Sasa baadaye ikatokea kwamba kila ukivaa kila mtu anakuuliza umeipata wapi? Bana, hii umeipata wapi? Hata kule nilikuwa naenda ku DJ kwa sababu na DJ community za Kitanzania. Ah bwana, mimi nataka Kinondoni, mimi nataka Sinza. Kwa hiyo bwana, hii kitu itakuwa serious. Tukaanza kuchukua order. Tukawa tunaenda, tunaenda, tunaenda. Sasa tumefikia time sasa hivi tunataka tuinani official kwamba inakuwa expensive kidogo kwa sababu inatoka Marekani. Na tunafanya mpango tueleze mashine hapa. Itengenezwe hapa ili tupate hata mteja mdogo ambaye ana event yake anataka kofia 10 tu. Unaona? Kwa sababu mtu anataka kofia 10 au sijui kuna marathon mnakimbia au NCCF wana kisemina chao, wanataka tu kofia 200 waanze kutuma wewe Marekani. Kwa hiyo imekuwa challenge tulioipata ilikuwa ni kuwafikia watu.
Sasa.
Na kwa sasa tumefikiria kwamba tunataka tulete hapa. Hapa hapa iwe inatengenezwa ili tupate watu wote. Lakini
Basi naomba umtengenezee yule pale imeandikwa Kigogo.
kidogo
Kigogo.
Nani?
Wewe.
Unajua watu wa Kigogo wanaangalia show unajua.
Brother Meck. Huu hapa, huu ndo mwisho au kuna mwendelezo wowote tena kwa vitu vingine zaidi?
Swali zuri Muba.
Ya kabisa, swali zuri kabisa. Ya, kwa hiyo sisi hapa ni mwanzo kabisa ndio tumeanza. Tumeanza mwaka huu tulikuwa partner kwenye NBA also, tulikuwa All Star Games, tunachaji kwenye All Star Games, tuna other partner nyingine ambazo siwezi nikaongea sasa hivi za kisiri.
Ah, nice.
disclosure.
Na kabisa kwenye kabisa.
Sio kati ya gundu. Watu wakaenda kapulizia TV. Sitokei.
It's okay. Yo.
Ah, Muba man.
Wabongo, pole pole, nimekuja kwa nguvu Wabongo.
Ah.
Wabongo sehemu hiyo. Ah, mimi
Anaweza kuzuia hata event kwenye TV.
Kabisa kabisa. I mean, kuendelea hilo swali la salama.
ngoja nimpulize basi. Kuna watu wanapuliza TV eti isiwe hiyo.
Ehe.
Kwa hiyo kuendeleza hilo swali ni kwamba tunaona makampuni kama Samsung kuanzia huko Korea.
Yeah.
Sisi tunajua kwamba tuna uwezo kama wa Tanzania, tuna uwezo kama hiyo kuwa kama Samsung kwenye vitu kibao. Kwamba ability ya kutengeneza brand tunajua. Tunajua tumeanzisha kutoka New York ambao tuna brand actually power zaidi hata ya kampuni kama wakina Samsung kwa Marekani. Kwa hiyo tunajua kwamba tunaweza tuka compete nao. Na hata eventually kuweza kusema part ya hiyo kampuni ije iwe based Tanzania. Iweze kuendeleza na nchi, kwamba vitu kibao ambavyo Samsung wanatengeneza kwenye consumer electronics, sisi tunajua we can do them the same level na wao. Kwa hiyo tunajua kwamba tutaiendeleza hii brand iwe kubwa zaidi, iongeze vitu vingi zaidi.
Inshallah. Sisi tunakutakieni wote kila la heri kusema za ukweli.
Nauliza kitu kimoja cha mwisho.
Amen.
Yaani nauliza swali moja la mwisho wote. Rais ambaye atapita Tanzania, yaani mnataka ifanyie Tanzania nini?
Dual citizenship.
Of course dual citizenship ni kitu muhimu pia, nafanya maendeleo ya nchi, vitu ambavyo vinatakiwa. Mimi vitu vingi sana hapa.
Rich, every time ukija hapa Tanzania, kwa sababu wewe unakuja kila mwaka, unaona mabadiliko gani?
Mimi nakuja kila mwaka sasa. Mabadiliko bwana siyaoni, naonaga tu excitement tu, inakuja hapa kitu fulani kimekuja tunaingia, kitu fulani kimekuja tunaingia, lakini mabadiliko hasa very slow labda na move.
Gorofa.
Sijui labda kuna nyanja nyingine ambazo sizijui.
Si unaendaga mikoani nini, kwa hiyo unaona.
Mimi mikoani. Kitu kama barabara bado.
Si anaangaliaga hata Tanzania kwenye internet. Mostly si lazima aangalie nchi yake kwenye internet kwa sababu lazima atakuwa anajua tu.
Hapana, angalii kwenye internet, anaenda. Anakuja Tanzania kila mwaka, anaenda Mbeya,
Anakuja.
Mbeya, mimi nasafiri kila mwaka.
anasafiri, anaenda Tanga, Arusha.
Infrastructure bado, lakini kitu kama barabara bado. Bado.
Make what you think.
Mimi nafikia kwanza rais yote asipite kama ana almost kama business plan.
Aonyeshe Watanzania hii ndo nitafanya hivi. Yaani katika wao viongozi kila asell hiyo idea kwamba atafanya Tanzania hivi, atuonyeshe future ya Tanzania iko vipi.
Aiseli nani yake ile.
Kwamba miaka yake atakaa
Hii ndo maana ampewi duo season, kwa sababu wanajuaga sana.
Yani mtu asije akaongea ongea.
Wanajua sana hawa.
Mtu asije akaongea ongea, kwa sababu ukiongea ongea hauwezi ukawa judge.
Maneno tu.
Ni sawa sawa kwenda shule usifanye mitihani.
Wewe unasoma tu.
Kwamba bwana Kamali kapita huyo. Kapita form 1, form 2, hamna majibu wala nini. Kwa hiyo lazima kwamba okay, miaka 5 utafanya nini? Ili watu msimchague tena, kwa sababu asaliwa promise hichi, akasema hichi na kwenye karatasi kwa Tanzania wote tunajua.
Sasa.
Akasema atafanya nini kufanya hivyo. Nafikiri jambo la kwanza nataka rais atakayekuwa hapa Tanzania alete manufacturing Tanzania. Aingize manufacture Tanzania. Tanzania inabidi ianze kuuza bidhaa zake zinazotengenezwa hapa Tanzania, sio vilimo tu, sio kupeleka sio mahindi na nini.
Zenyewe.
Hiyo tangu miaka ya kina wakati wa zama za mto Nile, yani mwanzoni wa kina Farao watu wanafanya hivyo vitu.
Watu wanafanya hayo mambo.
Kwamba nchi zinazoendelea expertise watengeneze culture ya kufanya a lot of inspiration, watu wawe entrepreneur hapa mjini.
Hapa hapa kwetu.
Hapa hapa hapa. Sio tu watu naona naenda Tanga, nimeenda Tanga nyumbani juzi juzi. Watu wako inspired na mziki tu basi. Kwamba sawa tutauza hizo rekodi, lakini kutengeneza hela za kweli hapa nchini, lazima kuwe na manufacturing ya kuuza. Sisi tuanze kuwauzia watu wa Afrika wote bidhaa za hapa.
Sasa
Kama mambo ya simu, kwani tusitengeneze vitu vya simu? Nasema tena. Kwa hiyo rais lazima afocus kwenye hiyo.
Kama wabunifu au watu wanaona nini ndio kina nyie mpo. Kwa hiyo tu yani support serikali itoe, afu watu kama nyie elimu zenu mtumie kuingiza power.
tujikusanye. Ushawahi kutana na rais akakuulizeni vitu ambavyo mnafanya, labda was he interested?
I don't know, labda make
Tumesalimiana tu kwa kweli.
Alikuwa anajua we ni nani?
Sijui, lakini nimeshampelekea puku kwa ambassadors wangu.
Ah, okay. Okay.
Yeah, lakini nafikiri ambassadors wameweza kumuelezea mimi ni nani.
Okay.
UN pale wote wanamjua Amerika.
Yeah, na kuna supportive nzuri kwa kweli.
Ah.
Yeah, kuna watu wengi wanataka maendeleo, lakini ndio hivyo inabidi tubadilishe kwenye kutaka na vitendo.
Na kufanya na kuchukua, kutaka na kuchukua.
Na kufanya kabisa.
Hii time ya action sasa, maneno
Kabisa, kabisa. Maneno ya mtu afadhali asiende akaongea chochote kwa wananchi, alete plani yake.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Okay, you have a family? So, kabla hujaondoka, una familia?
Ndio, na familia.
Watoto?
Na, yes, na mtoto.
Watumie salamu basi.
Sawa sawa. Na tunataka uje utembelee na sisi.
Inshallah, watumie salamu, mwambie anaitwa nani mtoto wako?
Ndio. Kylie.
Kylie, mmoja tu. Mtumie salamu Kylie.
Kylie, baba hapa niko nyumbani na yeye itabidi urudi nyumbani.
Kuna wale mapacha yetu.
Okay.
Mapacha wale
No, unanihadithia.
Na ngoja
mapacha brother Meni.
Tuma salamu mwanangu.
nitume na mke wangu pia.
Ah, baba.
Kwa
muhimu sana
Leo kaachwa.
sababu ya mke muhimu sana, Kwa sababu na believe kwamba partner ndio anatuleta kwenye mstari. Unaweza ukafanya fanya lakini unakuja kwenye mstari, unajua kitu cha muhimu ni nini, na unaweza ukafocus kwenye vitu vingine.
Sawa sawa. Nice one.
Kwa hiyo mke wangu Nino ni ambaye ni Mtanzania, ambaye yeye ameni-inspire mimi pia, kwa sababu yeye na Rich Maka anamjua, ni rafiki sana na Rich.
sana.
Nasikia Richi ndo alifanya masinema huko.
Hamna.
Sawa sawa. Kwa hiyo Nino Marapachi Mtanzania mtamjua.
Okay, haina neno.
Sawa.
Richi?
Mimi na familia pia, na watoto wawili na mchumba.
Ehe, watumie salamu. Wale watoto sio Wanyamwezi lakini wale.
Wale ni wa Marekani, yeah.
Okay.
Watu, of course mtu wote aliozaliwa Marekani kwa Marekani, hata kama wazazi wako sio wa Marekani, wao hawajali.
Ah bana, watoto wa Nyamwezi sana wale.
Na una mchumba.
Na mchumba maybe mwakani nitafunga ndoa, anaitwa Luiza Mapunda.
Inshallah. Ni mgoni yule?
Ni Mngoni. Ukishasikia Mapunda tena.
Sasa ubao wetu mdogo hapo, lakini tuna utaratibu fulani hivi. Inabidi utuandikie kitu kidogo ambacho kitamfanya mtu akisoma awe inspired au ajiulize maswali mawili matatu, kwa nini huyu mtu kaandika hivyo? Alafu ukishaandika una sign kwa chini kwamba hilo ndo jina lako. So kwa sababu ubao ni mdogo, acha niwachore mstari.
Kikombe hichi.
Nimekiona. Huku Meck, huku Rich.
Na macho mekianza.
Yeah, anything, anything, anything.
Chochote.
Kiingereza, Kiswahili, Kispanyola, eh?
Sawa sawa.
Anything. Ngoja nitoe hicho kikombe. Sorry. Aha, alafu andika jina lako.
Nice. Nice one.
Asante, asante.
Yeah, man.
Okay.
Tunakushukuru sana bwana. Thank you so much, Meck, for coming, man.
Thank you. No worry. Yeah, anytime.
And you're looking so smart.
Anytime.
Sharp, man. Na bwana DJ naye anaonekana hivyo hivyo.
Okay, thank
Yuko vizuri kabisa.
you. Asante.
All right, man.
Yeah, shukran.
No problems. Rich, kumbe unajua kuandika na kusoma rafiki yangu. Nice, kwa pamoja tunaweza. Very true.
Safi.
Na hivi kupata dual citizenship basi ndo tutaweza kabisa.
Tutaweza.
Thank you so much, my brother.
Sawa, sawa, sawa. Okay.
Karibu sana.
Okay.
Haya, twenze tu tuelekeze mlango wa kutokea.
Thanks. Okay. Okay, asante.
Asanteni sana.
Okay, asante. Yeah, okay.
Ah, haya mambo watu kumejaa.